A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anasema Al-Hasan Al-Basri, nimekutana na watu katika maisha yangu hawakuwa na aibu, lakini wakaanza kusema aibu za watu. Walipoanza kusema aibu za watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nao akawatia aibu, nao aibu zao zikaanza kusemwa na watu. Akasema pia, nimekutana na watu katika umri wangu, maisha yangu ambayo nimeishi, walikuwa na aibu nyingi nyingi nyingi, lakini hawakunyanyua midomo yao, wakanyamaza, hawakusema aibu za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasitiri. Ndugu yangu Muislamu, lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in, ulimi wako utumie vizuri, usitaje aibu za watu. Fakulluka auratun walinnasi ayunu au walinnasi alsunu, wewe wote mzima maisha yako yamefunikwa na aibu nyingi tele, na vile vile watu wanayo midomo na watu wanayo macho wanakuona, lakini hawakusemi. Kwa hiyo usitaje aibu za watu na watu wakataja aibu zako. Wasitiri Waislamu wenzako, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah, atakayemsitiri Muislamu mwenzake asimtajie aibu zake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamsitiri yauma tubla sarair, siku hiyo ya Kiyama, siku ambayo siri zote zitawekwa wazi na kila mmoja atatajiwa aibu zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri siku hiyo. Hadha wa sallallahu wasallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.